Mapambano makali sana kati ya M23 na Bazalendo mteritwari ya Kalehe, na hii mapambano inasababisha basoda mingi ya M23 kujileta na kujiripoti bo peke, sababu hali inakuwa mbaya sasa kwabo. Naweza ukifata interview ya wale basoda benye bamejileta bamejiripoti kwa FARDC, donc Bunyakiri, donc ni basoda sita benye bamejiripoti yabo peke. Unaangalia tu hali yabo we mwenyewe tu unasikia susi na bako vyenye banasema, donc unaona kama ni magumu, shida, njala, hakuna kitu. Maanake ifo tu ufate ile video juu usikie vraiment nini yenyewe banasema, na unaangalia tu hali ya batu mwenyewe tu unaona hawa banatoka njo mushimu. Na imepitikanya Bunyakiri, donc Bunyakiri na kwa mu territoire ya Kalehe. Milio ya masasi kidogo yenyewe ilisikilika asubuhi ya vendredi pale Uvira, donc ina créer donc vague kuma réseaux sociaux na mashene ya ma YouTube na ma television za Barwande na M23. Donc selo abo baisha créer bongo moya mingi, bongo moya murefu, daire wengine walikuwa tayari balisha sema kama Uvira inaanguka. Unaona kama vraiment bongo ni kitu mbaya. Na unajua kwa ni masasi ngapi njo ililia? Masasi mbili. Masasi mbili ya kidogo, ya arme ya kidogo. Deja batu ba journaliste ya M23 deja bashatangaza kwa Twitter, wanasema Uvira inaanguka, inaanguka mikono ya M23. Vraiment ni hatari, eh? Benye biko Uvira vraiment banacheka, wanasema vraiment ilikuwa tu ni masasi mbili na ilipiga masizere. Ilikuwa masizere ya vendredi njo balisikia ile masasi mbili, lakini hakuna mwenye alijua kama itaweza kucreer débandade vile kuma plateforme ya batu ya M23 benye deja balisha tangaza, shafa matangazo kama M23 inaingia Muvira na balisha kamata bazalendo bote biko mateka. Pia kulikuwa mapambano makali kati ya M23 na bazalendo, donc Bibwe. Bibwe iko mu territoire ya Masisi, mu groupement ya Bashali njo kwenye Bibwe iko. Sasa masasi ililia sana. Selon information banasema kama balipigana, après kupigana donc batu ba déplacer benye balikuwa biko nalala mu masomo, bitu yabo ikaibiwa. Habakonfirme kama ni batu gani njo benye balinini baliiba vile vitu. Balienda kubaingilia wale batu mu masomo bakabapie vitu yabo wenye balikuwa nao pale mu masomo. Lakini M23 anasema ni bazalendo njo wenyewe balipie ile vitu. Bazalendo nao banasema sema ni batu ya M23 njo wenye baliiba juu biko njala, abana kitu ya kukula, iliomba bafanye vile juu bende napata baone kama batapata chakula. Kufatana pia na matemoignage yenyewe bamwa bako na pana benye banakimbia bo vile njo biko. Sasa hatujue ukweli ni banani njo benye baliiba entre bazalendo na ba M23, banani njo benye balipie bitu ya ba population benye biko nalala mu masomo, ba déplacer, bakimbizi benye balikimbia maeneo yabo ya vita, banaenda biko mu masomo, lakini hawa batu banaenda kubaingilia na kuanza kubaiba mabitu yabo. Donc ni vitu ya huruma sana. Hata njo bwizi yenyewe, hata njo njala yenyewe, unaenda kumwiba mpaka déplacer, unamfuata mkimbizi ndani ya masomo, haiko hata kwake, unamfuata mkimbizi ndani ya masomo, unamuibia pengine ni kachakula kenye alikuwa anatumainia, ka telefone, tuma vitu vitu twa maana, unaenda kumuibia. So unaenda toka, unaenda kufa tu bure. Donc laana na kufata. Basi banasema hii vita ilikuwa ni busiku ya kuamkia vendredi. Donc busiku ya jeudi ya kuamkia vendredi njo hii vita ilipitikana kati ya M23 na Bazalendo Bibwe. Bibwe iko sawa gisi nimebambia mu groupement ya Bashali mu territoire ya Masisi. Lakini pia wanasema kama masasi ilipata basivile bawili benye balibabeba kama ku centre de santé kwenda tunziwa. Donc kulikuwa ba blessé bawili kubale basivile benye biko nalala mu masomo, donc bale ba déplacé. Embuscade yenye bazalendo waliingiza M23 jana mu territoire ya Nyiragongo pembeni ya Goma, donc ilicree ma probleme ya mingi sana. Donc kufatana na ma témoignage ya ba population benye biko pale pale mu territoire ya Munigi, banakwambia kama vraiment ilikuwa ni shida. Sikiliza bo peke baseme, siseme kama minjo mimi najitungia. Napenda tubasikie bo peke nini yenyewe wanasema kuhusu ile vita yenyewe ilipiganiwa na gisi batu wamekufa ovyo.
Wenu juu ya Nyakagina kugisi bilianza juu ya Nyakagina, aba bakahoko balienda piganisha bale ba na bazalendo, ndio balienda piganisha kule, balienda bafukuza kule, kisha Bakabapiga, bakabapiga, bakawaua sana. Retour yabo bakakamata sasa ba autodéfense, bale ba loco de défense, kama njo ba autodéfense be balikuwa baisha former kule kwe banaenda baformer, njo bakarudia sasa mu quartier, bakakamata wale ba autodéfense, bakabasukuma mule mu front. Kubasukuma mule mu front, ba autodéfense hakukurudia hata na mumoya. Orke pamwa bale ba autodéfense mulikuwa na banyumba kumi na ba chef d'avenue, bote balibasagia kule mu front. Na kuko benye tuko nabo hapa banakatala hatuwezi bafanzia kilio, banakatala hatuwezi bafanzia kilio. Kuko nyumba kumi wetu mwenye alikufa njo alikuwa kiongozi wao, banakatala hakuna vya kilio, tuko kilio hapa kwake, banakatala hakuna vya kilio, hakuna vya kukamata foto na hakuna vya kilio, banakatala. Njo vile vilipitikana kule, maana kule ilikuwa moto kulinjanja, ilikuwa moto, ilikuwa moto. Bale ba nani bale bazalendo balisaga sana, balibasaga sana. Na saa hii population yenye balikia bana mu maquartier kuyulu nayo balimalizia kule juu retour ya bale bakaoko balikamata sasa population na bale ba autodéfense benye balikuwa basha former bote balibasukuma mu front, na kugisi balibasukuma bote mu front, bote baliisha. Donc ukapanda huku yulu ya huku kwetu mabilio ni za mingi sana mu maquartier, mabilio ziko mingi sana, ziko mingi sana. Maana huku Goma tunateseka, maana hawezi ona tunateseka sana Goma.
Papi alikuwa cadre de base Goma, donc chef d'avenue Goma. Bakakuwa bakabakamata il y a 2 semaines, banasema banaenda formation Bunagana, formation ya bacadre de base, bakaenda Bunagana, balimaliza formation Bunagana, bakarudia Goma. Bako Goma juzi usiku, banagonga kumulango ya Papi, njo vile munaitiwa na bakubwa, acha téléphone, acha carte d'électeur, bunduki hii, vala tenue, tunaenda mukazi. Njo bakaenda côté ya Bwiza, kama Bwiza kule yulu kulikuwa kwa affrontement mwa kabambi kule nye basoldat yetu FARDC balikuwa wanapiga basoldat M23, njo madrone za watu ya Kinshasa, madrone za FARDC njo zikabombarder, zikapilonner ile troupe yote yenye bapapi balikuwa ndani. Balikufa ba mingi sana, haiko Papi peke, ko wengine wenye masura zao hazikuonekana. Hata bibi ya Papi hakuna maiti ya bwana yake, hakuna mtu aliona maiti ya ndugu yake pale. Donc ndugu mwenyewe anauliza bwana yake au bibi, anaambia ndio bwana wako alifariki. Ndio vile leo hii hapa sasa ndio wanakamata bote, mouvement ya M23 ndio inaenda bazika, ndio situation kufika.
Nawaza unasikia ile njo réalité, donc réalité njo ile njo réalité yenye ilikuwa kuvita jeudi, parce que jeudi vraiment ilikuwa siku mbaya sana kuba M23 mu territoire ya Nyiragongo, donc moto ilikuwa ya mingi sana, lakini témoignage njo unasikia na huyu kaka, unasikia kama bana bali bakataza basizike hata na chef de quartier wabo, kama chef d'avenue, kama chef wabo sagisi, unasikia pale na figure ya Papi njo ule Papi mwe unasikia bako nasema naye déjà alipotea mwa ile nani bujinga, unasikia version kwa ya mingi sana, lakini sasa hali njo ile ilikuwa ni kamata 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 kamata, ale bo peke banashindwa kwenda kumaliza vita yabo, banashuka hasa banaanza kamata njo basivile banabatia mbele. Na kitu kiko nanishangaza kuona batu wenye viko na armement ya kupika donc partie ya Afrique, lakini basivile aba zalendo wanabatosha jasho, inakuwa ni tishio kwabo, bako naogopa grave. Sijue saa hii kama kuko mwenye atatia tena pua kule sasa hivi, inaomba tena bajipange baende bamingi. Naona bo biko najita pase bonjo biko na arme hii, arme yabo sasa hivi itapiga tuseme partie mzima ya Afrique, inchi mingi à peu près 20 25 ya Afrique. Sikiliza,
Hapa. Leo tuko na armement ya kupiga Kongo nzima, tunapiga na Brazza na Gabon na kipande ya Cameroon. Uliza mtu acha yake.
nawaza unasikia bo biko na arme ya kupiga pete tuseme partie ya Afrique, donc kwenye utapiga Congo Unapika sijui kama Central Africa, unapika kama Gabon, unapika na kipande kama ya nini ya Cameroon kama na wapi na wapi, si unaona kama déjà ni armée moya ya nguvu sana itapika partie ya Afrique. Sasa armée yenye itapika partie ya Afrique iko napigwa hivi na basi vile paka banakimbia, manake bila kuangalia nyuma, banakimbia bila kuangalia nyuma, banaenda kamata kamata basi vile banakuwa na basukuma kule mbele, batoto ya batu banaenda kufa bure, habayue kijeshi, habayue kisoda, habayue batakimbia aye, habayue batafanya aye, bana basukuma sukuma kule mbele, bale sasa ndio banaenda kuwa byambo. Unaona kama vraiment batu habana upendo hata, ni shida sana.
Watoto wa watu wale wanapenda ku wale watoto wa watoto.
Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, kitu nitakuomba tu jiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia. Share hii video, itasaidia mtu. Usione video bila kujiabonner, na kuomba ona video kisha ujiabonner. Maana yake inaomba tujiabonner kwa wingi ili tuwe ba mingi, njo tukuwe na partager info, donc naifikie watu ba mingi, sababu wakati wewe utaipata usiache, partager ku bengine nao bajue vitu wenye viko napita ndani ya nchi yetu. Namsalimia Patro Kapepula, donc Mbujimai pale Etats-Unis d'Amérique, na kusalimia sana na watu bote biko de Etats-Unis d'Amérique wenye tunafahamiana nabo, benye banafataka televizio yetu. Vraiment Mungu awabariki, tuendelee kujiabonner, tuendelee kupartager. Nasalimia pia bandugu bote wenye biko Europe, nasalimia bandugu wenye biko Ituri, Grand Nord, Goma, Bukavu, Kindu, partout vraiment Uvira tunabasalimia fasi yote, hata Nzibira kwenye vita iko vraiment. Mungu awabariki. Mu centre commercial ya Ihusi, Sud Kivu, kuna kufa baba moya mwenye anaitwa, donc jina yake ni Buchibwema Mukungulu. Buchibwema Mukungulu amekufa vendredi. Na huyu bwana batu ama familia yake bako na accuser M23 kama bonjo wenye bamemuua, sababu alikuwa pamoja na bapolisi ya M23 pale mu centre commercial ya Ihusi. Sasa wanasema kama bale basoda njo wenye bamemuua, sababu après sijue kama bilikuwa yeye kama balimpiga njo masasi. Wakati alipata masasi balimkimbiza ku hopital general ya Kalehe, lakini havikuwezekana, alipita anakufa. Sasa familia au baba banalilia M23 sana, kama M23 inabauia mtu wabo. Huyu mtu wabo pia mwenye alikuwa pia iko na ba accompagner, yeye njo mwenye alikuwa anatembea kama na bapolisi, kama alikuwa anabaonesha vitu gani sijue, kama njo alikuwa tuseme mtu wabo wa kubapatia ma renseignement na ma information atujue. Sasa kama banamuuia nini bile abiajuikana, lakini vile njo famille au baba njo inaakize M23, banasema vraiment M23 inaua mtu wabo, inaua baba yabo. Lakini pia batu wa droit de l'homme, Human Rights Watch ya UN ama ONU inaakize tena M23 kwa hii mwezi yenye napita, vraiment kumekufa batu ba mingi sana, donc ba mingi sana, à peu près 325 personnes, 52 femmes, 24 enfants, bila kucompter banaume. Donc hii ni nombre tu ya batoto na banamuke, lakini nombre yote sawa gisi batu wa droit, bale batu wa droit humains balisema ilikuwa ni 539 personnes, donc 539 civile. Banasema kama mu maeneo yenye M23 bana contrôler kuko 1554 violation des droits humains, pamoja na kukamata batu kwa kinguvu kubabeba kuma formation, bengine benye habaeneze mamiaka, manake baminere, donc ni baminere bamekamata batu bamingi sana, na bengine ni baminere kwa kinguvu, na sio banaume tu biko na kamata, na bengine ni banamuke. Sasa wanaanza na bakamata banafanyisha makazi ya kinguvu mu chefferie de Bwisha, chefferie de Bwisha, territoire ya Rutshuru, njo kwenyewe hii bitu bimefanyika. Na benye bamekufa, nombre kabambi ya batu benye bamekufa, banasema kama bamekuwa na baua au nom Ya ba FDLR. Maana yake kila wakati batawakuta mashamba bana baua, asema ni ba FDLR. Donc biko naua na mtoto asema ni FDLR, banaua mwanamke FDLR, banaua mwanaume FDLR. Maana yake kila mwenyewe atakutanika mbele yabo mshamba banaua asema ni FDLR. Basi ile njo rapport mpya ya ONU yenye bamepublier. Donc ukienda kuma site yabo yote live ya matelevision imekuwa napita, haiko vya siri. Projet ya balkanisation iko nenda natimia polepole. Donc M23 AFC ya Corneille Nangaa na batu yake, ndoto ya Rwanda inaenda natimia polepole, sababu hapa sasa hivi kwenye banakuwa nasema kama batakuwa na yabo propre visa. Donc visa haitakuwa tena hii visa ya Congo, na haiko visa tu sagisi batu biko na waza programme yabo, hata document ya voyage, passeport congolais, matenalie yote yenye natoka kote ya Congo habataiitika, njo banasema. Soma ile rapport mzuri. Donc il paraît abo habatakuwa tena na voyage, wala batu yabo habatakuwa tena na voyage na document yenyewe ilifanyika Kinshasa. Document yote ya voyage yenyewe ilifanyika Kinshasa, vraiment kule kwabo ni croix kabisa, haina kazi. Na kama mtu mwenyewe atatoka ngambo ya kule anatafuta kuingia maeneo yabo, atakamatiwa saa vile mugeni, inaomba alipe visa, kama ni 50 dolare, kama ni 100 dolare, njo itaomba alipe juu aingie maeneo yenyewe M23 na AFC biko. Donc unaona ndoto ya Rwanda iko nenda natimia polepole. Unaona kama comédie yenyewe iko nafanyika vraiment na gouvernement ya Kinshasa bako na nyamaza kimya, comme siku ko bitu venye bilipangiwaka. Tuko nasema kila siku, tuko nasema kila siku. Donc siamini kama batu ni benda bazimu juu baanze kuvuka mipaka na kuanza kwenda mpaka na kuinterdire na madocuments ya voyage na visa, kama bo batakuwa na yabo propre visa. Unafikiria batu ni benda bazimu? Unaona kama habari ya balkanisation tulikuwa tuko naisikia, tunakuwa tuko naisema sema, oro ilishafanyika, sababu tanke bale batu bangali pale, hakuna kitu kenye kiko naendelea. Acha nikuulize kitu kimao mwenye uko nanifata. Aba ba M23 na huyu ancien président wetu wa Congo, unafikiria uwezo wenye Etats-Unis d'Amerique iko nayo kama saa hii niko nakwambia, bakisema saa hii mutoke pale Goma, unafikiria unawaza itamaliza hata 48 heures bakingali pale Goma? Etats-Unis kipana ordre saa hii batoke, dans 48 heures utabaona batapotea potea. Ile marque tu unaona kama Banyarwanda na kwa sababu banaingia hapo, unawaza kumbe balishaenda bote, utaona banapotea pale Goma inabakia wazi. Unaona saa hii Etats-Unis d'Amerique ikipana ordre bamufunge Kabila, batamufunga kokote kwenye atakuwa. Mais huko naona mtu uko naenda anaenda même kule ma Etats-Unis, anarudia, anapanda, anashuka, iko nazunguruka dunia mzima. Donc hii vitu malgré bengine bako na bisema sema tu, hii ni muza yenyewe Etats-Unis d'Amerique iko tu natuchezea. Donc njoo hivi hivi vya kila siku, hii comédie, njoo hii comédie yenyewe balikuwa biko nacheza wakati ya ancien président Kabila, ilikuwa tu ni hii comédie ndio ilikuwa nachezeka. Donc hakuna kitu kenye kimebadilika, hatuyaona nini yenye nabadilika. Juu kama ni mabombardement iko napita hapa, hata wakati ya ancien président Kabila hii mabombardement ilikuwa tu vile vile, enda napika pika mabombe ingine bana bitupa tupa mupori banarudia hapo. Unaona comédie ni ile ile inaendelea. Donc hii habari ya balkanisation tuko na shangala na tuko na waza ni muza. Hii vitu binaenda kutimia bien na tuko naona bien. Kama gouvernement ya Kongo itabakia tu hivi mkukokotana tu mkukokotana, hakuna kenye bako na nini oro njo wakati huyu kama balipasha kupigana bangepigana tu, banapigana tu mara moya, que le meilleur gagne. Kama wao batagagner, bagagner, baende bafike kama ni Kinshasa, baanze kuongoza bishie kule. Kama ni gouvernement njo itagagner, igagner bishie kule. Mais gouvernement inanyamaza kimya, hawa bako wanafanya vya kufanya hapa sasa hivi, baisha imprimer byabo bidocuments. Mwisho utasikia bata imprimer yabo passeport, batakuwa na imprimer pale Rwanda na inatoka tu, parce que kule njo kwenye bashefu biko na kule njo kwenye ordre yote ko natoka. Mfanya hivi banafanya, mfanya hivi banafanya. Unaona kama ni buzoba buzoba na bujinga njo yetu kwamo, hatuyue nini yetu kwamo vraiment. Gouvernement iko na distraire bato na mabitu ya madoa, oh Doha, oh Etats-Unis iko hii mwezi, oh itakuwa le 28 ya mwezi ingine, oh itakuwa le 28 ya mwezi ingine, mwaka inaisha.
Oh, itakuwa le 25 ya mwezi ingine. Oh, banabadilisha date, itakuwa njo le 20. Oh, le 15. Mwaka inaisha. Donc ile distraction, mandat inaenda kuisha, kama ni élection njo itakuwa, kama haitakuwa hatujui, lakini tuko naenda ni vile vile, hakuna kitu kenye kimebadilika hata kimoya. Tuko tu mwa ile ile hali, unaona, tuko tu mwa ile ile hali ya Banyarwanda kucheza na Bakongomani gisi banataka kutuchezea akili gisi banataka, sababu États-Unis d'Amérique jusque là angali nyuma yabo tu. Donc bo bakingali na États-Unis d'Amérique. Hii yote tuko naona hapa ikingali tu ni mamuzamuza, hakuna yake kitu. Kwa uwezo wenyewe Amerika iko nayo ni ordre tu, banapasha tu kupana ordre na hivi yote vitaisha, na hii mauaji yote itaisha. Mais kama unaona bananyamaza kimya, hawa ba M23 biko na uaua batu kila siku, Abanyarwanda banaua batu huku, banaua batu huku, banaua batu huku, na unaona bakishauana we siku yenye batenda kuingia mu embuscade, banalalamika, wanasema communauté internationale, si munaona vraiment, oh, biko natuua nini na nini. Donc unaona kama distraction iko mingi. Et d'ailleurs nikwambie kama balkanisation iko, ukiangalia mu communiqué moya ya M23 banasema kama objectif yetu ni kukamata Nord Kivu na Sud Kivu, Manyema kama na Ituri, ile province ine njo yenye itatusaidia kubakilia pale. Donc njo objectif yabo. Communiqué iko, tutaipublier kwa information ya kesho, mutaiona communiqué iko, banasema kabisa bien objectif yabo ni kukamata 4 provinces. Na ukiangalia hii 4 provinces njo ile ile yenye Rwanda inakuwa na lilia province yenye iko très riche, Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, Ituri. Na kama Ituri pia na ala minerai, oro yote ya Kilomoto yenye munasikia Kilomoto, Kilomoto iko pale, mafia oro njo natoka pale. Angalia Manyema, madiamants, maoro, macassitérite, macoltan binaala pale tele, Sominki iko pale pia. Sud Kivu na Nord Kivu njo ile yenye venye muko naona. Sasa unaona kama ndoto yabo iko nenda natimia. Hii gouvernement habapende kutuambia ukweli kama ye bwana Est haiko tena yetu, lakini banikala pale kimya, batu baendelee kufa, baendelee kufa, baendelee kufa, baendelee kufa. Mwisho hii muza yenye tunaanza kuona document ya voyage njo hii inabadilika, kunakuwa déjà banakuwa na yabo déjà propre visa. Okay, utasikia hapa siku zinakuya, oh, sie tunaanza tu kulomba vraiment référendum ifanyike, batu tu bavote oui tukatike. Juu kuko pia bikongomani bya mingi bilisha kwa convaincu batu donc Kongo ijikate bya mingi sana abiko binenda kuwa batumwa ya Banyarwanda. Unaona vraiment ni huruma sana. Unaona wakati ingine batu banakuwa biko natukana wa bantu, sometime faut kubaacha tu baendelee kutukana, sababu koma batu bazima, peuple muzima benye habawazake, batu bazima benye habawazake. Weye mutu muzima unaweza kwenda kujiunga na batu batoke nchi ingine, wewe ndio kujiunga ubasaidie bakamate partie ya nchi yako, na weye juu balikupropose ka poste kenye utatumika, mais unasaidia bale bageni benye batakuua kesho. Combien de fois tumeona hapa matémoignage bo peke batusi biko nasemana bale, oho, banapana ma exemple ya huyu fulani, huyu fulani, munaona muna basaidiaka, bakishafika tu banafika pale na banabauaua nyie bote na banabakia tu bo peke pale. Bo vile njo bako njo nature yabo bibi tu vya kusema oh ni na nini, abiko bo kitu kuua kwabo bo ni sawa na kuku mara 10 hata kuku leo kuna uziwa shere kuku leo bakitia kumeza batu wote wanatetemeka, donc kila mtu anapenda akule, lakini angalia gisi batu biko nakufa. Ona gisi batu biko nakufa. Mamaiti leo ya bakongomani iko naozea mumapori nakosa wa kuzika, bengine biko naozea mumanini muma barabara. Angalia gisi Goma batu balikufa ba mingi baliozea pale mu aéroport, hakuna wa kuzika mpaka pale. Congolais kichwa yake inakufa, hakuna mwenyeko na jiretrouver, hakuna mwenyeko nawaza kama nini nyeko nafanyika vraiment. Hii yenye iko nafanyika, siamini kama kuko mutu muzima mwenye alienda ku masomo, mwenye anakulaka bugali, mwenye iko na akili yenye Mungu alimpatia, anaweza kwenda kujiunga na Banyarwanda juu bakamate bakate partie ya nini ya nchi yetu, juu bali kupropose ka kitu, bali kupropose ka poste, wewe utakuwa mtu fulani. Sasa takia kakamata pale, wewe banakuua kichuchu, wewe tutabatawara. Njo vile biko na biua juu habina akili, bia mingi habina akili, unaona, bia mingi habina akili. Donc mutake yako situka vinamulisha malizika. Bana tuambiaka hapa, biko natuambililia hapa kuma voice, kama tutabaua tutaendelea kubaua moya moya mpaka mie peke mutajua, mpaka tutabamaliza na tutabakia na Kivu sie peke. Amubisiki yake munapenda tena tutele ma voice hapa. Bakongomani muwe na akili.
Muwe na akili. Angalia, angalia ndugu yetu Corneille Nangaa, ye mwenye hana uwezo wa kukontrolea basoda ya Rwanda wenye biko Goma na Bukavu. Angalia gisi biko naua batu busiku na mchana, hana hata mo ya kusema hata A wala B. Iko kimya, anafunga kinywa juu haiko yenjo mwenye iko na contrôler. Yeko tu pale anakuya anasema sema binye banamtuma aseme. Mais hana uwezo wa kukontrolea basoda ya Rwanda benye biko ndani ya Kongo. Hana. Maître ni moya mwenye iko na uwezo wa kusema msifanye hivi, ni Makenga. Njo maître. Angalia pale ku bureau ya gouverneur, bureau muzima ya gouverneur, chef wabo njo ye coordonnateur wa AFC M23. Photo haiko. Mais photo banenda ndo kutia photo ndani ya bureau ya gouverneur, banatia photo ya Nangaa, banatia photo ya Makenga pembeni na banatia photo ya nini ya gouverneur. Ulivionaka wapi? Ulishakaona photo ya gouverneur mu mabiro? Hii ni ya kwanza. Observe ma video zabo zote zinapitaka pale munini mu gouvernorat, uone. Utaona ni photo ya Makenga na photo ya gouverneur. Ile njo inakuonesha kama we Kongole kichwa yako kama haitumike mutakufa sawa inzi. Nyie muendelee kubasukuma batu, mubasaidie bakapte parti ya nchi, lakini kenye batabaonesha mutajua. Unaona kabisa Nangaa hana uwezo, sitakudanganya. Najua bamingi banataka kunitukana juu hampendake kweli, mais ukweli njo ile. Musaidie aba batu kubabeba mbele, lakini kenye kitabakuta nyie peke mutajua. Imagine batu benye biko na uwa mutu juu tu alisema kakitu banamuua. Mutu alifanya kakitu kenye donc kenye hata marebelio afasi ingine haifanyake vitu yenye aba biko nafanya hapa Goma na Bukavu, habafanyake. Mpaka pale Kongole hasituke, hajielewe, hana idée, maana iko tu. Basi Mungu abasaidie vraiment.